Naitwa Honest Peter Lyamuya. Kiukweli nimewaita hapa kwa sababu nimepata tetesi kwamba tarehe 27 wenzetu au ndugu zetu wanachadema wanaenda kuandamana. Nimepata bahati ya kuhojiana na baadhi ya wanachadema, wamedai wanaandamana kwa sababu kadha wa kadha. Mimi nimeshindwa kuelewa kwamba nikiwa kama mfanyabiashara sijui ni kwa sababu gani wameamua kuandamana, kwa sababu nafikiri madirisha yote ndani ya serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia kiukweli yako wazi, na mama ameadhirisha vizuri, yako wazi kwamba kama kuna tatizo wamfesi na chochote kile anaenda kukitibu, na ndio maana ameruhusu demokrasia kama tunavyoiona, na ndio maana ameruhusu nikimaanisha kwamba ameruhusu maandamano, ameruhusu mikutano ya hadhara. Sasa wanahabari, nilichokuwa naomba tu mnifikishie kwao ni kwamba ikiwezekana wasitishe maandamano hayo, kwa sababu sisi wafanyabiashara haswa wa hapa Arusha mjini tunategemea wateja wetu kutoka sehemu mbalimbali za jiji hili, na jiji hili naamini kwamba ni jiji la kitalii. Sasa basi watakapofanya maandamano yale, actually kweli maandamano ni ya amani, lakini wanapotoka wakazi wote wanaingia barabarani leo na kesho, kweli hatutaangaliwa kwa sura nzuri, sura ambayo itakayoonekana kwamba labda ni sio amani au ya vurugu. Lakini sasa ni wasihi sana wanachadema, ni ndugu zangu haswa, lakini waangalie njia nyingine ya kufanya tofauti na maandamano, kwa sababu tumeona maandamano waliyofanya Dar es Salaam, sioni kama yamefanya jambo lolote. Wamefanya Mwanza, sioni kitu kilichosaidia. Sana sana wanapotosha watu kuingia barabarani, wanaacha shughuli zao, wanaacha kila kitu cha kufanya, wanaenda kuingia barabarani asubuhi mpaka jioni. Wao wakitoka, baadhi ya viongozi wakitoka wanaenda kula na kulala na familia zao. Lakini wale wenzangu na mimi wafanyabiashara wenzangu ambao wamejitosa wakaingia barabarani, naamini kabisa siku hiyo kama analipwa kwa siku hakuna alichokipata. Kwa hiyo ni wasii pia na Watanzania wenzangu waangalie pia, kwa sababu wanapoingia barabarani pasipo kupata chochote, naamini kabisa kwamba wanaendelea kujiongezea umaskini, kwa maana kwamba unaingia barabarani wakati ule Dr. Samia Suluhu Hassan ameshafungua dirisha zote za malalamiko aina yoyote yapelekwe na yafanyiwe kazi, lakini kwenda kuingia barabarani naamini kabisa sio solution. Arusha kama Arusha ni jiji la kitalii, na tumeshuhudia kabisa kwamba mpaka sasa hivi tunapoenda kuongea utalii umeshamiri kwa kiasi kikubwa, ijapokuwa hii tunaita ni low season, lakini kutokana naamini kwa jinsi Mama Samia alivyofungua utalii kwa Arusha, kiukweli mpaka low season tunaona watalii ni wengi wengi wa kutosha. Lakini je, tutakapofunga barabara hiyo tarehe 27 na tarehe nyinginezo ambazo mnazitaka wanaozitaka wao, je, wewe unaonaje kwamba haita affect kweli? Ina affect kwa kiasi kikubwa, kwa sababu watalii ni watu wanaokuja kutalii kwetu, lakini pia hawaelewi kwamba haya maandamano yako vipi. Lakini wakati ule ule kwamba Mama Samia alisharuhusu madirisha yako wazi, malalamiko yapelekwe kila sehemu.
Kwa majina naitwa Abedi Mohamed Makuno, ni mfanyabiashara wa soko la Kilombero, na vile vile si ni wafanyabiashara ambayo tunayehusika na kuuza matikiti, matunda kama unavyoona hapo hivyo, kuna machungwa na matunda mengine tofauti tofauti. Na vile vile tunasikia kuhusu habari ya maandamano ya Chadema, ila lakini kuhusu masuala ya maandamano kweli itakuwa ni ngumu, maana time ni ndogo. Kwanza time ni ndogo na muda mwingi unakuwa katika wakati wa kutafuta riziki mia mia, na Tanzania bila kuweza kutafuta kwa dakika mbili au tatu unakuwa umefeli. Kwa hiyo maana kuwa kuhusu la maandamano naipa asilimia chache sana kwa wafanyabiashara. Yaani katika asilimia 100 naipa asilimia 20 tu, maana ni muda ni mdogo sana kwenye masuala ya maandamano, kwa sababu muda uruhusu yani muda uruhusu yani, kwa sababu wewe kama labda wewe mtu uweze kutoka kwenda kwenye maandamano uache kuja kutafuta riziki, kweli inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ni muda uruhusu. Muda uruhusu kabisa. Yaani itaniathiri katika uchumi wangu mimi hapa, maana mimi hapa kila dakika kila sekunde natakiwa niweze kumeki ile 100 ile. Kwa hiyo maana kwa inapopita muda yani sekunde au dakika au lisaa nakuwa nimekosa kitu kikubwa katika maisha yangu, maana maandamano yanafanyika siku moja na muda kadhaa naondoka zake, wewe unabaki na maisha yako. I say, yani mimi hiyo kauli yao kusema wanaenda kunitetea ni ngumu, maana mimi najitetea mwenyewe. Yaani tokea yani kabla yani hawajaja, mimi bado nafanya maisha, nasonga, kwa najitetea mimi kama mimi. Wao kama wao, yani tuseme labda wanatafuta upande wao, labda kujitetea wao, lakini mimi hapa najitetea kila siku, ndio maana natoka kuja kutafuta.
Jina naitwa Latifa Laswai.
Kutokana na maandamano ya Chadema tumesikia na kuona kwenye vyombo vya habari, tukiwa si wafanyabiashara wa soko la Kilombero, kwa kweli kama wataandamana kupitia hizi barabara zetu, ina maana siku hiyo sisi hatutauza, hatutapata wateja na patakuwa hamna pa kupita, njia zote zimefungwa. Sasa sisi tukiwa wafanyabiashara wa soko la Kilombero tunaomba serikali yetu ya Tanzania kuonyesha njia nyingine ambazo watapita kwa ajili ya maandamano yao, ili sisi tuweze kufanya biashara, kwa sababu tuna majukumu mengi ya kifamilia, tuna mikopo, tunadaiwa taasisi mbalimbali za kifedha. Hasa nikiwa kama mfanyabiashara wa Kilombero, tunaomba wange tafuta njia mbadala ili waweze kufanya maandamano yao, lakini sio kupitia njia ambazo zinaingia mjini. Wanavyofunga njia, na sasa hivi biashara ilivyo ngumu, na ukielekea tunaelekea mwezi wa Ramadhani, tutashindwa hata kupitisha bidhaa zetu tuingize sokoni hapa Kilombero, na pia tutashindwa kupata hata wateja, kwa sababu hizi biashara ndo tunategemea tulishe familia, ndio tunategemea tusomeshe familia. Hamna mtu anaweza kututetea si wafanyabiashara wa soko la Kilombero kutokana na sisi. Tutasaidiwa tu na Mheshimiwa Rais, akina mama ndio hivyo tumesaidiwa mikopo ya halmashauri akatuwezesha, tunarudisha bila riba. Kwa hiyo sisi wao hawawezi kututetea kabisa, si wafanyabiashara wa soko la Kilombero, na hatuna changamoto ya kutetewa na hicho chama.
Kwa majina naitwa Godliving David Mole. Maoni yangu ni kwamba kwenye maandamano, mimi sio swala la kuandamana. Mimi siwezi nikaandamana kwa sababu nitaathirika kibiashara. Maana nikienda kuandamana kwa sababu ya wao, mimi kabla ya wao, mimi nilikuwepo hapa. Na nikiandamana hamna anayenilipa, naendelea kupambana ili niweze kuendesha maisha yangu. Kwa hiyo nikifanya kama kupambana, nitakwama kibiashara. Biashara zangu zitalala, zitaharibika kama unavyoona tunafanya biashara ambazo haziwezi zikalala. Wale hawezi kunitetea mimi, watanitetea kivipi? Hawezi kunitetea kwa sababu kabla ya wao mimi nilikuwepo. Na sio yeye kaniweka hapa. Umesikia? Na kwenye haya maisha usitake yeye hawezi kunitetea, yani kila mtu anatetea nafsi yake mwenyewe. In short, yani wao, yani siku zote mtu ukitaka kula lazima utatengeneza upande wako. Kwa hiyo yeye ni anataka ale. Sasa anataka kunitumia mimi. Sasa mimi hawezi. Kwa sababu mimi kuhusu maandamano, mimi maandamano hawezi kunisaidia kitu yoyote. Kiujumla, yani hainisaidia kitu yoyote kabisa.
Mimi kwa jina naitwa Daniel Panga, mfanyabiashara wa soko la Kilombero, soko la matunda ya jumla hapa jijini Arusha. Kwa upande wangu bana, wanaoandamana watakuwa hawana kazi. Hebu kwa ujumla, mwandishi wa habari, wewe leo hii uambiwe uache kamera pembeni alafu ukaandamane, inawezekana? Na kila siku unalipwa mshahara, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ambao wale wakubwa wa chama wanaoandamana tayari wameshajiwekezea kuwa na pesa zao nyingi, wana kila kitu. Kwa hiyo kwa mimi wanachoandamana, mimi naona hakina manufaa yoyote, kwa sababu walishaenda Ikulu wakakutana na rais. Kama wanaona waende sehemu husika, maana wanavyoandamana maeneo wanayopita wanakuwa wanatuharibia, wanasimamisha biashara na shughuli za kila siku. Kwa mimi kwa ujumla, mimi naona maandamano hayana maana yoyote kwangu mimi wala hata kwa wengine, kwa wenye akili timamu lakini.